Jitambulisha majina.
Mimi kwa majina naitwa Omari Waziri Saidi. Mimi naishi Mbezi na ni mchezaji wa Dar es Salaam Soccer Academy. Nimepata nafasi hii ya kwenda kushiriki mashindano ya Mad Cup na nikiwa katika mashindano hayo nipo katika age ya miaka 16. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na pia namshukuru sponsor wangu Olympic kwa kunisapoti kwenda kushiriki katika mashindano ya Mad Cup
Mashindano yanafanyika wapi?
Spain.
Umeshawahi kutoka nje ya nchi kwenda kucheza soka?
Yeah.
Ushakwenda wapi?
Nimesha kwenda Dubai na ndo safari hapa pili ndo tunaenda kushiriki Spain mashindano ya Mad Cup.
Mlivyosikia mnaenda Spain kushiriki mashindano ya World Cup, nini kilikuwa kinakuja kichwani kwako?
Yaani kwa mimi iliponijia hiyo taarifa, kupambana tu kuonesha juhudi kwa walimu kwamba wanakuona kama unafaa kabisa kwenda kushiriki, na ndo mpaka hapa unaniona nipo hapa leo, tunajiandaa ndo tunaenda katika mashindano haya.
Ndoto yako ni kuwa nani?
Mimi ndoto yangu mimi ni kuwa mchezaji maarufu.
Mchezaji gani anakuvutia, unamtazama kama role model, unatamani kuja kuwa kama yeye miaka baadaye?
Kwa mimi natamani kuwa kama Ederson.
Kwa nini Ederson?
Napenda tu anapocheza.
Kwa sasa hivi wewe ni goalkeeper, position yako, si ndio?
Yeah.
Na okay, sawa.
Na kwa nchini hapo unavutiwa na golikipa gani?
Kwa nchini navutiwa na Big G Diarra.
Shukrani sana.
Naitwa Shadrack Shabani Ali, natokea Kigamboni. Napenda sana kuwashukuru wadhamini wangu Olympic Petroleum.
Unacheza timu ya umri gani na nafasi gani?
Nacheza timu inaitwa Dar es Salaam Soccer Academy, nacheza nafasi ya kiungo.
Mnaenda kushiriki Mad Cup Spain. Mlipopata taarifa hizo ulizipokeaje?
Nilizopewa taarifa hizo nilizipokea vizuri na nikajiwekea mwenyewe nifanye mazoezi vizuri na kwa kujituma.
Malengo yako ni kuwa nani baadaye?
Mchezaji mkubwa
Kama nani anayekuvutia?
Makalista.
Sawa, shukrani.
Naitwa Omar Mohsen, nachezea DDA, nacheza attacking midfield, nacheza winga, naenda World Cup kucheza tournament hii, tunaenda kuhakikisha tushinde na trials naenda Valencia kwenye club inaitwa SPF. Yeah, na nashukuru sana.
Wewe una umri gani?
Na miaka 15.
Kwa hiyo ukimaliza mashindano unaenda moja kwa moja SPF.
Naenda trials zangu SPF
Trial muda gani?
mpaka August.
Okay, labda pengine kwenye trial hiyo unajiona ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao unategemea kufuzu?
Ndio, najitegemea na najiamini na nitaweza kupambana na niendelee na challenge zote.
Unacheza position gani?
Attacking midfield.
Nani role model wako?
Douglas Costa, Mohamed Salah pia.
Naitwa Masuma Fazl, ni founder director of Dar es Salaam Soccer Academy, academy that believes in development. And hii academy tulimfungulia mtoto wangu, and then alhamdulillah tunashukuru leo tumepata hiyo nafasi kwenda Spain. Tunaenda Madrid kucheza and kwenye Mad Cup, and tuko watu 21 leo, wengine wanasafiri kesho group ya pili. And tunashukuru wa sponsor wetu Olympic Petroleum, tunamshukuru sana kwa anatusupport sana. Tuna watoto wako underprivileged, wanapata hiyo, wana kipaji mzuri ya mpira, but of course hawana ile support system. So nimeshukuru sana kwa Olympic Petroleum kama ametupa mkono kwenye mpira and anawalinda vizuri and kwa sponsorship wake. So nashukuru hiyo kitu. Tunawaombea kheri ya kila kitu kwa watoto and tuende salama na turudi salama. Na tunaenda ku we want to make Tanzania proud.
And tunataka tuoneshe kama Tanzania ina kipaji kubwa ya mpira na development ni kitu kubwa pia. Na alhamdulillah, inshallah tutajitahidi sana kama lengo yoyote, at least tufike sehemu nzuri na tukuje na matokeo nzuri na watoto wote wapate exposure nzuri.
Pengine sawa. Pengine
Mashindano yanaanza lini na yanamalizika lini? Ni mashindano ya siku ngapi?
Mashindano yanaanza tarehe 21, inamalizika tarehe 26. And yes, mashindano ni quite intense, ni aggressive, unajua vitu za Europe tena, but inshallah tutajitahidi. And yes, tunawa wish all the best watoto wetu. Alhamdulillah tumewatayarisha vizuri. And mpira ina vitu nyingi, mpira inabidi ucheze na kichwa yako, sio na nguvu tu. So yes, tumewatayarisha vitu nyingi. Inshallah sasa yoyote wataenda pale, tutaangalia vipi watacheza. But yes, we are wishing them all the best. Asante.
okay, sawa.
Shukran.
Ni sawa.
Sawa.
Twende.
Kwa majina naitwa Abdul Saidi Mlingo, nacheza Dar es Salaam Soccer Academy. Nafasi yangu ni goalkeeper. Nachezea umri wa miaka 14. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha hapa, maana mashindano haya ni makubwa. Pia namshukuru sponsor wangu alionifanya mpaka nisafiri kwenye safari hii, Olympic Petroleum Limited. Pia nawashukuru makocha kwa kunichagua kushiriki katika mashindano ya Spain ambayo ni Mad Cup.
Kuna wengine wamelipiwa na wazazi wao kusafiri kwenda huko na kuna wengine wamelipiwa na sponsor. Ilipokuja nafasi kama hii ya kwenda kule ukasikia watu wanatakiwa walipiwa na wazazi wao kabla hujapata sponsor, ulikuwa unaona una nafasi ya kwenda?
Nilikuwa naona nafasi ya kwenda kwa sababu nilikuwa najituma katika mazoezi, nasikiliza kile anachoambiwa na makocha.
Uliwaambia nyumbani kama kuna gharama za kwenda huko?
Sikuambia kwa sababu ilitokea safari ya nyuma ambapo tulisaidiwa kwenda, kwa hiyo nikajua tutasaidiwa tena kwenda.
Nani unamtazama kama role model wako?
Mimi role model wangu ni Emiliano Martinez
Kwani Martinez?
kwa sababu napenda anavyocheza na natamani na mimi nije nicheze kama yeye.
Shukran sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.